Wakielezea mazingira ya tukio hilo lililotokea mwishoni mwa wiki, baadhi ya wachimbaji hao wamesema walinzi hao wakiongozwa na mkuu wa idara ya ulinzi walimtaja kwa jina la Colin Matren waliwavamia wakiwa wanaendelea na kazi ndani ya mgodi wa kampuni ya Manga na kuzusha vurugu hizo.
Juzi waziri ametoka hapa akazungumzia swala la kutokumwagiwa maji, swala la ugomvi, lakini juzi chini wenzetu wametumwagia maji, wamepiga risasi, wametupa mabomu, kitu ambacho hakiruhusiwi kwa huko chini. Nia yetu ilikuwa ni mwafaka, kutaka kujua kwamba solution ni nini, lakini matokeo yake kuna kiongozi wa upande wa pili ambaye ni mzungu amepiga risasi, amedhuru watu wetu, amepiga mabomu kule chini, watu wetu wamedhurika, amemwaga maji, tuna system ya umeme kule chini, amevuruga kila kitu. Hem, tuelezeni nini ambacho tunaweza kufanya zaidi ya kutegemea serikali yetu.
Kwa upande wao viongozi wa mgodi huo, meneja Abdalla Mbaruku na msimamizi wa mgodi Brison Festo wameomba serikali kufuatilia na kufanya uchunguzi wa kina ili kupata suluhisho la kudumu.
Tulikuwa tunaomba sisi kama kampuni ya Manga, kama serikali isipochukua hatua ya Tanzanite One ambaye anajiita kama ni mwekezaji mkubwa, japo tunapambana naye kule chini, sisi tutachukua sheria zetu ambazo tutahakikisha kabisa kwamba tuna uwezo wa kuja kuumizana kule chini, lakini itakuwa kwamba serikali hawajatutendea haki.
Sababu kwa nini tuweze kunyanyasika ikiwa kama tupo kwenye nchi yetu, ardhi yetu, ardhi ambayo tumeachiwa na vizazi, kizazi hadi kizazi? Inasikitisha sana.
Orpori lormaasai ele loonyor Enkai.
Mimi kama Mtanzania na
Orpori ore naa nanu mchimbaji lenkaji e Matias.
Akizungumza kwa njia ya simu, msemaji wa kampuni ya Tanzanite One Bwana Doto Mendradi amesema wao ndio waliogundua kuvamiwa katika eneo lao tangu siku ya Ijumaa na wakatoa taarifa kwa ofisi ya madini ya kanda ya kaskazini na kituo cha polisi Mererani, ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Manyara Akili Mpwapwa naye amekiri kwa njia ya simu kupokea taarifa hizo na kuelezea kuwa uchunguzi unaendelea. Nikiripoti kutoka Simanjiro mkoani Manyara, mimi ni Mwanaidi Mkwizu wa ITV.